Nguvu ya mwanamke, fahamu na hili linaweza kuwa funzo. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Wakati mwingine wanawake ama wake zetu huwa wanashindwa kutambua nafasi yao katika ndoa zao. Wanaamini kwamba mambo yote katika familia ni ya kumwachia mwanaume. Wanasahau kwamba mwanaume sio malaika na hawezi kutoa kila kitu katika familia. Sasa fahamu kisa cha tajiri Kanye West kutoka taifa ambalo sasa lipo mikononi mwa mwenyewe Donald Trump. Kuna kipindi Kanye West aliingia kwenye zimwi la madeni. Kanye West alikuwa anadaiwa dola za Kimarekani milioni 52 na alikuwa anapambana usiku na mchana kuhakikisha deni hilo analimaliza. Lakini bado hali ilikuwa mbaya kwake. Msongo wa mawazo na ukosefu wa furaha ndani yake ukatawala. Kim Kardashian ambaye ndiyo mke wake pia hakupenda sana kumwona mme wake Kanye West anapambana kuhakikisha analipa hilo deni. Kidogo Kim Kardashian akaja na mchezo mmoja uliokuwa unafahamika kama Kimoji. Mchezo huo ulimwingizia Kim Kardashian dola milioni 80 na bila kupepesa macho akaamua kumuingizia mme wake milioni 52 na jamaa akamaliza deni lake ambalo alikuwa anadaiwa. Mwezi uliopita, mwezi wa 4 mwaka 2020, msanii huyo Kanye West ametangazwa na shirika la Forbes kuwa rapa wa pili duniani kufikisha utajiri wa bilioni 1.3, na maanisha dola za Kimarekani. Unahisi Kim Kardashian yupo katika furaha gani kwa sasa? Kwa sasa Kim Kardashian anatembea na mwanaume mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.3. Wanawake, ni mara ngapi mnawasaidia waume zenu wanapokuwa katika matatizo ya kifedha? Ni mara ngapi badala ya kuwasaidia waume zenu nyie huwa mnawakimbia na kuwaona hawafai? Kipindi Kanye West amefulia, watu walimcheka na kumzonga, lakini Kim Kardashian alikuwa halali anawaza kumsaidia mme wake. Ndiyo, sio mtu mmoja. Acheni kuwakimbia waume zenu pale wanapofulia, bali tafuteni namna ya kuwasaidia waume zenu pale wanapokumbwa na majanga. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kuletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official.